Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Ndugu zangu katika imani, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie elimu yenye manufaa na ikhlas katika matendo yetu wakati tunamwelekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekusanyika kwa ajili ya muhadhara ambao una anwani kustaqimu katika dini ndiyo asli ya kila kheri, na biidhnillahi ta'ala tutaona yale ambayo yamekuja katika jambo hili la kustaqimu, namna wanachuoni walivyolielezea, kadhalika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilivyoelezea kuhusiana na jambo la kustaqimu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni katika mambo yaliyokuwa muhimu mno Muislamu kuyafahamu ni nini kustaqimu katika Uislamu, kadhalika ni ipi hali ya kustaqimu katika dini yake mtu, hususan yule ambaye anajinasibisha na manhaji hii iliyokuwa mubaraka, manhaji ya ahlu sunnati wal jamaa. Kwa hiyo jambo la kwanza katika muhadhara huu ni kuona maana ya neno al-istiqama, al-istiqamatu fi din, kustaqimu katika dini. Anasema al-Allama Ar-Raghib Al-Asfahani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Mufradati, istiqamatu al-insani luzumuhu lilmanhaji almustaqim, kustaqimu kwa mwanadamu ni kule kulazimiana kwake na mapito yaliyonyooka, maana yake mwenendo wa haki, ambao baadhi ya wanachuoni wanasema istiqamatul insan hiya sulukuhu siratil mustaqim, kustaqimu kwa mwanadamu ni kule kuipita kwake njia iliyonyooka, manake ni kule kufuata kwake dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nahu qawlihi ta'ala, mfano wa kauli yake Allah ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wamesema Bwana wetu mlezi sisi ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakastaqimu, manake wakanyoka katika kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, katika kumpwekesha Allah katika tauhidi yake al-uluhiyya na katika rububia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hawa ndio ambao kwamba wapo katika al-istiqama. Kadhalika al-Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen alayhi sahaibu rahma anasema katika Sharh Riyadh as-Salihin, al-istiqamatu hiya Istiqama ni an yathbuta al-insanu ala shari'ati llah, ni kuthibiti mwanadamu katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutakasika na makosa ni kwake yeye Allah ta'ala. Mwanadamu anapostaqim katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi anapostaqim manake anapothibiti, akajua kwamba hii ni amri ya Allah akaitekeleza, hili ni katazo la Allah subhanahu wa ta'ala akaliepuka, akaliacha, akajitenga nalo, basi hii ndiyo istiqama. Kama amara Allah, kama vile alivyoamuru Allah azza wa jalla, wa yataqaddamuha al-ikhlasu lillahi azza wa jalla, na inatanguliwa istiqama na ikhlas, manake kumtakasia Allah azza wa jalla jambo lake la dini. Mathalan, Muislamu amesoma akafahamu itikadi iliyokuwa sahihi kwamba ni itikad ya ahlu sunnati wal jamaa, yeye akasimama katika jambo hilo, akastakimu kunako jambo hilo, akawa hayumbiyumbi, manake habadiliki katika kustakimu kwake, anabakia katika i'tiqadi iliyokuwa sahihi. Basi huyu anaitwa yeye ni mustaqimun ala shari'ati llah, manake yeye kanyooka, kastaqimu, kathibiti katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika neno al-istiqama, manake neno kustaqim, kama anavyosema al-Imamu an-Nawawi katika Riyadhus Salihin, min jawami'il kalim, ni katika maneno madogo ambayo yamekusanya maana nyingi. Manake kustaqim ni kuthibiti, kadhalika kustaqimu ni kuwa na subra, kustaqimu ni kule kudumu katika jambo. Ni katika jawami'ul kalim yale ambayo alipewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika yale ambayo yanaweka wazi zaidi maana ya istiqama ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo nimetangulia kuisoma, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wamesema Mola wetu mlezi ni Allah, wakampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, wakadumu katika tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqamu, kisha wakastaqimu. Abu Bakri Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu anasema, lam yushriku billahi shay'an, hawakumshirikisha Allah na chochote baada ya kustaqimu kwao. Walam yaltafitu ila ilahin ghairihi, wala hawakuelekea wao kwa muabudiwa asiyekuwa yeye Allah. Istaqamu ala anna Allaha rabbahum, wakastaqimu ya kwamba Allah ndiye mola wao. Basi hawa ndo wanaitwa ahlul istiqama, wao ni watu waliostaqimu. Kadhalika Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, istaqamu ala shahadati la ilaha illa Allah, wamestaqimu katika kushuhudia ya kwamba hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah azza wa jalla. Manake thumma istaqamu, wakathibitisha wahdaniyatullahi, upweke wa Allah azza wa jalla katika nyoyo zao. Hawa ndio ambao wamestaqimu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hizi ambazo kwamba tumezitaja katika neno istiqama, maana yake ni kuthibiti katika kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha yeye na chochote. Kadhalika kudumu katika tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana tukapata kwamba ni kutamka kwa ulimi kuthibitisha kule upweke wa Allah, hali ya kuwa mtu ni mwenye imani hiyo, Ya kwamba hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Thumma istaqam, kisha kastaqim, manake ala taatihi, juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapata nguzo mbili katika neno al-istiqama au katika hii aya, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Qala ba'd al-arifin alayhim sahaibu rahma, wamesema baadhi ya watafiti albahithun, wale wenye kufanya bahthi, wapekuzi wa masala ya ilmu, marji'u al-istiqamati ila amrain, marejeo ya kustaqim yanarejea katika mambo mawili. Sihhatul imani billah, kusihi kumwamini Allah. Manake mtu ili awe yeye ni mustaqim, awe anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Manake yule ambaye anakimbilia kwa mganga, huyu haitwi mustaqim. Yule ambaye akiguswa na jambo katika maradhi au katika dhiki ya maisha au ugumu wa jambo fulani, anakimbilia kwa mganga au wapiga ramli na mfano wake, anakimbilia katika mizimu, vinyamkera na vinginevyo, huyu haitwi mustaqim, kwa sababu yeye haijasihi imani ya kweli ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baadhi al-arifin wanasema sihatul imani billah, marejeo ya istiqama yanarejea kusihi iman ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, manake katika kumtakasia ibada, wattiba'u ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kufuata yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhahiran, wazi wazi, manake ukajua hii ni sunna ukaitekeleza ukaifanya, wa batinan, na kwa siri ukajua hii ni i'tiqad kaja nayo katuletea Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi unaitakidi katika moyo wako. Kadhalika jambo hili kadha unalitenda dhahiran wa batinan. Kwa hiyo na maana hii au haya ndiyo masharti ya kusihi ibada kwa yule mustaqimu, imani yake iwe madhubuti, kadhalika iwe imesihi kama anavyotamka amantu billah, nimemwamini Allah, basi katika nafsi yake ndiyo ipo hivyo, kadhalika katika matendo yake yupo hivyo, habadiliki akaivunja imani yake kuelekea kwa wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika matendo yake ni yenye kusibu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anafuata mwenendo wa haki, mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hapo ni katika yale ambayo kwamba yamekuja kutuarifisha katika jambo la istiqama. Jambo la pili, tuangalie yale ambayo kwamba yamekuja katika Qur'an katika amri ya jambo la istiqama. Je, kustaqimu ni wajib au ni sunna au ni jambo mustahab? Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastaqim, manake nyoka, kama umirta, kama ulivyoamrishwa. Anaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastaqim, nyoka, kuwa katika usawasawa, kama umirta, kama ulivyoamrishwa. Kadhalika akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wastaqim kama umirta, nyoka wewe Muhammad kama ulivyoamrishwa. Manake staqim, kuwa katika usawasawa kama ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi' ahwaahum, wala usifuate matamanio yao. Kwa hiyo hizi ni amri. Qur'an imejaa jambo la kuamrisha mtu astaqimu katika dini yake. Ndio maana Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala alivyoitaja hii aya katika Sharh Riyadhus Salihin anasema hadha amun lahu wa li ummati, hii ni amri inayomuenea yeye mtume na umma wake. Kullu wahidin yajibu alayhi an yastaqima, kila mmoja ni wajibu kwake yeye kustaqimu, manake kunyooka katika usawasawa, Kama amara Allah, kama alivyoamrisha Allah. Fala yubaddilu fi dini llah, asibadilishe katika dini ya Allah. Wala yazidu fihi wala yankusu, wala asizidishe katika dini ya Allah wala asipunguze. Kwa hiyo ina maana jambo la kustaqim katika dini ni jambo la wajibu kama alivyoamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi pia vile vile tumeamrishwa sisi umma wake. Kama ilivyokuja katika Qur'an, kuna mambo ni khas, ni maalum kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Allah, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Hii ni jambo maalum kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaqad atainaka sab'an min almathani, ni amri ambayo kwamba ni khas kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kustaqim ni am kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwetu sisi ambao ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Al-Allama Ibn Baz katika Sharh Riyadhus Salihin anasema, fa amara Allahu nabiyahu an yastaqima, Allah kamwamrisha mtume wake kustaqim, kunyooka katika usawasawa. Wa huwa mustaqimun alayhi salatu wassalam, ili hali yeye mtume alayhi salatu wassalam ni mwenye kustaqim. Lakin liya'lama jami'u al-umma, lakini ufahamu umma wote, anna hadha huwa wajibuhum, kwamba jambo hili la kustaqimu ni wajibu wao kunyooka katika amri ya Allah, kadhalika katazo la Allah kuliacha. Kama huwa wajibun ala nabiyihim, kama ilivyokuwa jambo hili ni wajibu kwa nabii yao, an yastaqima, kustaqimu ya nabii, fa alaihim an yastaqimu, basi ni juu yao pia umma wake kustaqimu. Yani an yathbutu ala alhaqi, maana yake wathibiti katika haki, wayalzamuhu, na walazimiane nayo, wala yawaju anhu yaminan wala shimalan, wala wasiyumbe wasipindepinde kuliani kushotoni. Leo kawa ni salafi, kesho hizbi, haitakikani. Leo upo katika aqida ya ahlu sunnah wal jamaa, kesho umebadilika. Wewe ustaqim kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameamuru katika Qur'an, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyostaqimu na masahaba wake. Ndio Allah akasema, qul, sema e Muhammad, innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu mfano wenu. Yuha ilayya, tofauti yangu na nyinyi ninafunuliwa wahi mimi. Annama ilahukum ilahun wahid, ya kwamba muabudiwa wenu wa haki ni muabudiwa mmoja. Fastaqimu ilayhi, nyokeni kuelekea kwake, thibitini kuelekea kwake mkiwa ni wenye subra. Wastaghfiruhu, na mumtake msamaha. Na wanachuoni wanasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya ameambatanisha baina istiqama na istighfar, kwa sababu mwanadamu si mkamilifu moja kwa moja katika dini yake, lazima atapata mapungufu. Kwa hiyo alete istighfar, ambayo istighfar hii ni sababu ya kusamehewa yeye yale mapungufu yake katika dini yake. Pale ambapo kwamba pamepata illa katika istiqama yake, akisema astaghfirullah wa atubu ilayhi, basi Allah subhanahu wa ta'ala anafuta yale makosa. Ndio maana katika hadithi imekuja ambayo kaipokea Imamu Ahmad na wengineo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayuha nnas, enyi watu, innakum lan ta'malu, hakika nyinyi hamtotenda matendo, walan tutiqu, na wala hamtaweza nyinyi, kullama amartukum bih, kila kile ambacho nimewaamuru mfanye hamtoweza kukifanya. Manake lazima muwe na upungufu katika dini yenu na katika hali zenu na katika mambo yenu. Walakin saddidu, lakini kuweni na sadadi. Wasadadu huwa alisaba, na sadadi ni kusibu haki, fil aqwali wal a'mali wal maqasid, katika kauli zako, Unapozungumza unasibu haki, kadhalika katika matendo yako unapotenda unasibu haki, na makusudio yako unayoyakusudia unasibu haki. Hiyo ndo sadadi. Maana yake unakuwa katika usawasawa, unasimama wima katika kile ambacho Allah na mtume wake amekiamrisha. Yale ambayo kwamba ni mapungufu yanayokupitikia unarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtaka istighfari na at-taubatu nasuha. Halafu asharih ambaye ni Ibn Hajar Al-Haytami rahimahullahu ta'ala anasema wal isabatu fi jami'iha hiya al-istiqamatu, na isaba katika yote hayo, manake katika kauli na matendo na katika makusudio ni istiqama, ni mtu kunyooka katika usawasawa. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo kwamba yamekuja katika Qur'ani kuelezea jambo la istiqama. Manake tumeona kwamba istiqama ni jambo la wajibu, mtu kudumu katika haki ni jambo la lazima, na haki ambayo tunaizungumzia ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumshirikisha yeye na chochote. Kadhalika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kauli zake na matendo yake na itikadi yake, pasi na kuyumba, kudumu katika da'watu salafia mpaka umauti unapokufikia, ili hali wewe ni salafi. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa'bud rabbak, muabudu wewe Mola wako. Na hii ni istiqama, manake dumu, endelea kuwa katika ibada ya Mola wako na kumfuata mtume wako sallallahu alayhi wasallam, hatta yatiyaka alyaqin, mpaka yakufikie umauti, ili hali wewe umedumu katika haki, upo katika manhaji iliyokuwa salama. Na jambo la kudumu katika haki ni jambo la mwanamme na mwanamke. Kwa nini nasema hivi? Maana yake wewe unavyojiona kwamba upo wewe ni salafi, umekubali haki, basi unavyorudi nyumbani, mke wako, watoto wako, wale ambao unamiliki katika nyumba yako, unawalingania, unawasomesha, unawafundisha na kuwaelekeza, unawabainishia kuwa wao wabaki katika kuwa nao ni masalafi, wao wanafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rafiki yako uko naye unamlingania, manake da'watu salafia iwe ni am au ni amma lijamii nnas, imewaenea watu wote, si msikitini tu, mpaka pale katika biashara yako. Ukipata fursa, bosi wako, rafiki yako unamlingania katika da'wa. Status zako unaweka da'watu salafia, mashekhe wa kisalafi, unaandika maandishi kuhusiana na da'watu salafia. Kadhalika unaandika kuhusiana na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika itikad na matendo na kauli za Mtume na mengineyo. Kadhalika wewe mwenyewe unachukua jitihada ya kuingia darasani, kuwafuata waalimu katika halakati za misikiti na madaris mbalimbali juu ya kuiondoshea nafsi yako aljahl. Kadhalika kutafuta radhi za Allah juu ya kufahamu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani Allah anaabudiwa. Unastakimu katika jambo la elimu kwa kusoma na kulifanyia kazi. Manake ili wewe uwe ni mustaqim, lazima ufanyie kazi ulichokisoma. Salafi awe yeye ametimia katika istiqama, awe anafanyia kazi kile ambacho anakisoma. Ndio maana Al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala anasema, la yazalu al-alimu jahilan, hata chakuwa alim msomi ni jahil, manake bado ni jahil, unamwandama yeye ujinga, hatta ya'mala biilmihi, Mpaka afanyie kazi elimu yake. Fa idha amila bihi sara aliman, pindi atakapoifanyia kazi elimu yake, sasa anakuwa yeye ndo msomi.